Familia waliouawa ni pamoja na Hosea Kapande ambaye ni baba, mama, watoto wawili na mjukuu mmoja. Akithibitisha kutokea kwa mauaji hayo, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Onesmo Lyanga amesema taarifa za awali zimebaini kuwa wote wameuawa na uchunguzi ungali unaendelea.
Tutaendelea kufanya uchunguzi na hata hivi tumeshaanza. Tunatarajia tutawapata waliohusika na hili tukio, lakini kwa sasa hivi bado ni mapema sana kuweza kusema kwamba nani kahusika moja kwa moja, ila kwa namna tunavyoendelea na uchunguzi inaonekana hawa marehemu wote wameuawa. Kwa hiyo tunatoa rai kwa jamii ishirikiane nasi kuweza kutupa nini kilichojificha nyuma ya pazia, kwa sababu haiwezekani watu hawa wakafa wote hivi hivi bila kuwa na sababu ya msingi.
Mwenyekiti wa kijiji cha Zanka Yohana Jafet amesema majira ya saa 10 jioni ya Januari 22, 2022 zilianza kuenea taarifa za uwepo wa watu waliouawa na kuanza kufuatilia, huku diwani wa kata hiyo akisema matukio hayo yamekuwa ya mara kwa mara katika eneo hilo.
Mdogo wa marehemu kanipigia simu kasema limetokea tukio, kaka yake pamoja na familia yake yote wameuawa. Baada ya hapo nikampigia mkuu wa kituo cha polisi cha Zamaelo na mimi nikajiandaa nikatoka nyumbani kuja hapa kwenye nikahakikisha kweli kweli nani wameuawa. Ndicho kilichotokea.
Pia niwape pole wananchi wa kijiji cha Zanka, hususan kata ya Zanka, kwa tukio hili kubwa kabisa ambalo linaweka mtikiso mkubwa. Kwanza linachafua wilaya yetu ya wilaya ya Bahi na pia linachafua kata yetu ya Zanka. Matukio haya yamekuwa ya aina nyingi nyingi kila wakati. Kwa kweli mimi niwape tu pole sana watu wote waliojaa hapa.
Kwa upande wao, ndugu wa marehemu ameeleza kuwa walibaini vifo vya wanafamilia hao baada ya kuwatafuta kwa muda.
Huyu blaza wetu toka juzi alikuwa analima hapo, kuna kishamba chake kipo hapo. Sasa jana hajatoka na mlango ulikuwa umefungwa kwa nje. Hatujajua kama yupo au hayupo. Leo imefika saa 10 na saa 10 watoto wakawa wanakuja kufungulia vindama hapa, ndo baada ya kuja kufungua akakuta harufu ndani kule, ndo akapiga ruangi hapa, tukaja.
Mimi nilikuwa nimekaa dukani pale kwangu, nikasikia watu wanapiga kelele. Kuja huku nikaja kukutana na shemeji yangu, mke wa kaka yangu. Nikamwambia vipi mnapiga kelele? Akasema huku ndani kaka yetu shemeji yangu Hosea kafa wote pamoja na familia yake. Basi ndo tukaanza kutoa taarifa kuwajulisha viongozi wa kijiji, ndo wakaja wakajaa na watu nao tukaanza kupigiziana simu, tukaja tukajaa.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka akiwa katika eneo la tukio ameagiza vyombo vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi wa kina juu ya tukio hilo la kinyama.
Tusaidiane kwenye kutoa ushirikiano kwenye vyombo vya ulinzi, hili jambo lifike mwisho. Nani mdhamini wa haya mambo? Kama ni mtu anafikiria kufanya kafara za kuja kuua watu huku, haya mambo yote ninyi wenyewe wakazi mnajua, ni watoto wenu, ni ndugu zenu, ni jamaa zenu, ni marafiki zenu, na wengine wako hapa hapa ambao ni mabalozi.